Mwezi Novemba mwaka uliopita na Desemba, tulikuwa na upimaji wa kitaifa na mitihani ya kitaifa iliyokuwa ikifanyika katika taifa letu. Upimaji wa darasa la 4, upimaji wa kidato cha pili na mitihani ya kidato cha 4. Katika mkutano maalum wa baraza wa 139 uliofanyika jana tarehe 14 Januari 2021, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo hayo ya mitihani ya Novemba Disemba mwaka 2020. Kama nilivyotangulia kusema, katika upimaji wa darasa la 4, jumla ya watahiniwa 1,828,268 ndio walikuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa darasa la 4. Na kati ya hao wasichana walikuwa 917,940 sawa na asilimia 50.21, na wavulana walikuwa 910,328 ambao walikuwa ni sawa na asilimia 49.79. Kati ya wanafunzi hao waliokuwa wamesajiliwa ni wanafunzi 1,704,404 sawa na ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya huo mtihani. Wanafunzi 123,864 sawa na asilimia 6.77 hawakufanikiwa kufanya mtihani huo au upimaji huo wa darasa la 4. Kwa upande wa upimaji wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 646,200 walisajiliwa kufanya upimaji huo wa kidato cha pili, wakiwemo wasichana 344,339 ambao ni sawa na asilimia 53.29 na wavulana 301,861 ambao ni sawa na asilimia 46.71. Na kati ya wanafunzi hao waliokuwa wamesajiliwa kufanya, tukiangalia mtihani wa kidato cha 4 kwa kuangalia watahiniwa wote, yani watahiniwa wa shule na wale wa kujitegemea, jumla ya watahiniwa 490,213 walikuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 258,323 sawa na asilimia 52.7. Kwa ujumla, yani wa shule na wa kujitegemea, watahiniwa 490,213 walikuwa ni watahiniwa wa shule, lakini watahiniwa wa kujitegemea walikuwa ni 41,993. Tulikuwa pia na mtihani wa maarifa. Mtihani huu wa maarifa ulikuwa na watahiniwa 9,433 waliokuwa wamesajiliwa 149 sawa na asilimia 43.98. Na kati ya watahiniwa hao waliokuwa wamesajiliwa ni watahiniwa 8,056 ndio waliofanikiwa kuufanya mtihani huo. Hali ya matokeo iko namna gani? Tukianza na upimaji wa darasa la 4, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,551,599 kati ya wanafunzi 1,704,286 wenye matokeo ndio wamefanikiwa kupata ufaulu wa daraja A, B, C na D ikilinganishwa na jumla ya wanafunzi 1,531,120 waliopata madaraja hayo mwaka wa 2019. Hivyo kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 20,479 sawa na asilimia 1.34 waliopata fursa ya kufaulu na kuendelea na darasa la tano ikilinganishwa na wale waliopata fursa hiyo mwaka wa 2019. Mchanganuo wa ufaulu kimadaraja katika upimaji huu wa darasa la 4 mtaona kwenye jedwali namba 1, na ule ufaulu wa kimasomo wa upimaji huu wa darasa la 4 mtaona kwenye jedwali namba 2 lililoambatanishwa na taarifa hii. Tumefanya uchambuzi pia kubaini wanafunzi 10 bora kitaifa pamoja na wanafunzi wavulana walio bora 10 kitaifa na wasichana walio bora 10 kitaifa. Mchanganuo huo mtaona pia katika jedwali tulioambatanishia, jedwali la 10, jedwali la 3, la 4 pamoja na la 5. Baraza pia limefanya uchambuzi wa shule, mikoa na halmashauri bora katika ufaulu wao. Katika jedwali la 6 nililoliambatanisha na taarifa hili, shule 10 bora kitaifa zimebainishwa ikiwemo ya kwanza Peaceland iliyoko Mwanza na zingine 9 zinazofuatia mtaziona kwenye jedwali la 6. Aidha, tumechambua pia shule 10 zilizofanya vizuri katika miaka mitatu mfululizo zilizowaongoza wenzao. Shule hizi ni pamoja na shule ya kwanza iliyofanya miaka mitatu mfululizo inaitwa Mwambagimu. Shule hii iko Meatu, na zingine 9 zinazofuata hapo mtaziona kwenye jedwali la 7 la taarifa yangu. Tumebainisha pia shule 10 ambazo zimeendelea kushuka katika miaka mitatu mfululizo. Yaani mwaka wa tatu uliopita ukiingisha na mwaka uliofuata na mwaka huu, ufaulu wa shule hizo umeendelea kushuka mwaka hadi mwaka. Shule iliyoshuka zaidi ni shule ya Rugongwe iko Kibondo, na zingine 9 mtaziona zinazofuata pale katika jedwali la 8 la taarifa yangu. Mikoa mitatu iliyofanya vizuri katika upimaji huu wa darasa la 4, tunao mkoa wa kwanza ni Dar es Salaam ukifuatiwa na Lindi na Arusha. Aidha, mikoa mitatu iliyoongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, mikoa hiyo ni Lindi ikifuatiwa na Dodoma na Dar es Salaam. Mikoa mitatu iliyoshuka ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo ni mkoa wa Kigoma ukifuatiwa na Geita na watatu ni Tabora. Aidha, tumebainisha halmashauri katika upimaji huu wa darasa la 4, halmashauri 10 zilizofanya vizuri, halmashauri 10 zilizoongoza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo na halmashauri 10 zilizoshuka ufaulu wake kwa miaka mitatu mfululizo. Halmashauri hizo zimebainishwa vyema katika jedwali la 12, 13 na jedwali la 14 la taarifa hii nitakayowapatia. Tuangalie upimaji wa kidato cha pili. Takwimu za matokeo katika upimaji wa kidato cha pili zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 550,979 sawa na asilimia 91.61 kati ya wanafunzi 601,463 wenye matokeo wamefaulu mitihani yao kiasi cha kuwa mwaka huu imezidi ukilinganisha na wale waliofaulu mwaka 2019 vema kimasomo katika jedwali la 15, na watahiniwa bora vilevile wameainishwa kuanzia mtahiniwa wa kwanza hadi wa 10 katika jedwali la 10, wasichana 10 bora katika jedwali la 17 na wavulana 10 bora katika jedwali la 18. Baraza pia limefanya mchanganuo mfululizo ikiwemo shule ya Mtoni Morogoro iliyoongoza wenzake na zingine 9 zinazofuata zimebainishwa katika jedwali la 20.
Aidha, shule 10 zilizoshuka ufaulu wake kwa miaka mitatu mfululizo ikiwemo shule ya Ugombolwa ya Dar es Salaam nazo pia zimebainishwa katika jedwali la 21. Mikoa mitatu iliyofanya vizuri katika upimaji wa kidato cha pili ni Arusha ikifuatiwa na Iringa na Kilimanjaro. Mkoa mmoja ulioongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo haikupatikana, kwa maana kwamba hakuna mkoa ambao umebainika kushuka kwa miaka mitatu mfululizo. Tumebainisha pia halmashauri 10 zilizoongoza halmashauri la 25. Aidha, halmashauri ambazo ufaulu wake umeongezeka kwa miaka mitatu mfululizo zimebainishwa pia katika jedwali la 26, tukianza na halmashauri ya Liwale kutoka mkoa wa Lindi. Jedwali la 27 la taarifa yangu wa shule umeongezeka kwa kubainisha watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya juu, daraja la kwanza, la pili na la tatu. Wapo watahiniwa 152,903 ambao ni sawa na asilimia 35.10, wakiwemo wasichana 66,899 sawa na asilimia 20. Mwaka wa 2019 watahiniwa waliokuwa wamefaulu vizuri kwa madaraja ya juu, daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 135,301 sawa na asilimia 32.01. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya tunayotangaza ya mwaka 2020 umeongezeka kwa asilimia 3.09 ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2019. Mchanganuo wa madaraja mbalimbali watahiniwa walivyopata kuanzia daraja la kwanza hadi la sufuri limebainishwa katika jedwali la 28 la taarifa yangu, ikiwa ni pamoja na ufaulu wa watahiniwa katika masomo mbalimbali umeainishwa vema katika jedwali la 29. Watahiniwa bora pia wamebainishwa katika taarifa yetu, ambapo watahiniwa 10 bora kitaifa wakiongozwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili shule ya sekondari kule Mbeya na wengine 10 wanaofuatia wameonyeshwa vema katika jedwali la 30 la taarifa yao. Aidha, wasichana kiwalinganisha wasichana peke yao 10 bora kitaifa nao wamebainishwa wakiongozwa na Justina Pius Gerald wa Kanosa na wengine 9 wanaofuatia katika jedwali la 31 la taarifa yao. Wavulana walioongoza kitaifa pia wamebainishwa wakitanguliwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili na wengine wanaofuatia wamebainishwa kipekee katika jedwali la 32 la taarifa hii. Shule vile vile zimebainishwa ubora wake ikiwa ni pamoja na mikoa na halmashauri, ambapo shule 10 bora katika mtihani wa kidato cha 4 zimebainishwa ikiwepo ya kwanza St. Francis Girls ya Mbeya na zingine 10 zinazofuatia katika jedwali la 33. Shule 10 zilizoongoza kwa ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zimeonyeshwa vema katika jedwali la 34 zikitanguliwa na shule ya Santa Kangwa ya Rukwa na zingine 9 zinazofuatia. Aidha, mikoa mitatu iliyoongoza vizuri katika mtihani huu wa kidato cha 4 imetanguliwa na Arusha ikifuatiwa na Kilimanjaro na Iringa. Mikoa mitatu iliyoongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo bila kurudi nyuma imetanguliwa na mkoa wa Lindi ikifuatiwa na Mwanza na hatimaye watatu Arusha. Zimebainishwa pia halmashauri 10 zilizoongoza kwenye halmashauri zingine katika mtihani huu wa kidato cha 4 ikitanguliwa halmashauri ya Bagamoyo na zingine 10 zimebainishwa vema katika jedwali la 37 la taarifa yangu. Aidha, zipo pia halmashauri 10 zilizojipambanua kwa kuongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zikiongozwa na Madaba kutoka mkoa wa Ruvuma na zingine zinazofuatia kama zilizoainishwa vema katika jedwali la 38 la taarifa hii. Tuko na habari, baraza pia limetoa Matokeo ya mtihani wa maarifa QT, ambapo takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 4446 sawa na asilimia 55.19 ya watahiniwa 8056 waliofanya mtihani wa maarifa ndio waliofaulu mtihani huu. Mwaka wa 2019 jumla ya watahiniwa 7070 sawa na asilimia 62.09 walifaulu mtihani huu. Tuko na habari, baraza pia katika mkutano wake wa jana tarehe 14 lilifuta jumla ya matokeo ya watahiniwa wapatao 215 waliobainika kufanya udanganyifu katika upimaji na mitihani hii kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisoma pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kati ya watahiniwa hawa waliobainika kufanya udanganyifu, watahiniwa 77 ni wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, 63 ni wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na 75 ni wa mtihani wa kidato cha 4. Baraza pia katika mkutano wake limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 252 ambao walipatwa na matatizo wakati wa ufanyikaji wa mtihani kwa kuugua na hivyo kuathiri ufanyikaji wao wa mitihani. Kuzuiwa huku kwa matokeo haya ni kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani, na watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine kurudia mitihani hiyo kama watahiniwa wa shule mwaka huu wa 2021. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linachukua fursa hii ya kipekee kupongeza kwa dhati kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri na majiji katika taifa letu kwa kazi kubwa walioifanya kusimamia vyema mitihani hii ya taifa. Aidha, baraza linapongeza kwa dhati wasimamizi wote wa mitihani ya taifa waliofanya kazi yao mwezi huu Novemba, Desemba kusimamia vyema mitihani hii kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza pia linachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wasahishaji wote wa mitihani ya taifa ambao wamefanya kazi nzuri ya kusahisha mitihani hii kwa weledi na kwa wakati, na hivyo kufanikisha kutolewa kwa matokeo haya siku hii ya leo. Matokeo haya yanapatikana katika tovuti mbalimbali zitakazoelezwa katika taarifa nitakayowapatia ili kuwawezesha wadau wetu na watahiniwa kuweza kuyapata matokeo hayo kwa wakati. Matokeo ambayo hadi sasa yako kwenye tovuti hizo tutakazokuwa tumewatangazia. Nawashukuru tena kipekee kwa kuitikia wito wangu wa kuja ili muweze kufanya wajibu wenu wa kuhabarisha Watanzania. Nawashukuru sana.
Asante sana Bwana Habari, nadhani tumemsikia katibu mtendaji hoja ambayo nataka nisikie kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi. Sasa kama ilivyo kawaida, pengine wakati akitoa taarifa yake kuna jambo ambalo umelisikia na ukaona pengine unahitaji ufafanuzi, nitoe fursa. Utanyosha mkono, utasema chombo ambacho unakifanyia kazi, jina lako na chombo kutoka, alafu utauliza kama kuna ufafanuzi wowote au kuna any comment kutoka kwenu. Karibuni sana. Wapi? Simuoni, kuna mtu huko nyuma? Si ni mdada? Haya, nyosha, jitaje, jitambulishe jina na chombo unachokifanyia, alafu endelea tafadhali. Karibu.
Nashukuru katibu mtendaji. Ninaitwa Ikuna, ninatumika Habari Leo. Nilikuwa nina swali langu kuhusiana na haya kwenye matokeo ya kidato cha nne. Tumeona kwamba umetaja hapa hali ya ufaulu na yale matokeo ambayo mmeyafuta. Tumeona kwamba idadi kwa kipindi hiki, kwa mwaka huu, ile hali ya udanganyifu imepungua. Labda tuambie ni nini kimefanyika, hili limefanikiwa
Asante sana kwa swali lako. Mwingine, kama kuna mwingine yeyote ambaye naye ana yeyote anataka kufafanuzi? Nashukuru hakuna, wengi nafikiri mmeisikiliza taarifa vizuri na kuielewa. Basi nitoe fursa kwa katibu mtendaji kufafanua hiyo hoja ambayo imeulizwa na mwandishi kutoka chombo cha Habari Leo. Karibu sana.
Ni kweli kwamba ukiangalia takwimu za waliofanya udanganyifu katika pimaji hizi mbili, darasa la nne, kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne, wamepungua sana, na sababu kubwa ni kuwashukuru wananchi wa Tanzania. Wananchi wamekuwa wema sana, wametoa taarifa za awali kwetu sisi juu ya mikakati na mipango mbalimbali iliyokuwa imepangwa katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuhujumu mitihani hii. Walitupa taarifa mapema, na kama mtakumbuka tulipokutana ninyi kwa mara ya mwisho hapa wakati tunatangaza matokeo ya darasa la saba, tuliwabainishia shule 71 ambazo wananchi walikuwa wametaja wazi wazi zilizokuwa zimepanga njama ya kuhujumu mitihani hii, na wananchi waliendelea kutaja shule zingine tena zaidi 26 zilizokuwa zimepanga njama hiyo. Na kama mtakumbuka, tulizionya shule hizo mapema zisijaribu kufanya jambo hilo, na kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri zilielekezwa na katika maeneo mengi ya shule nyingi zilizokuwa zikiendelea kufanya mitihani hii. Nadhani hiki unachokiona ndio udhibiti wenyewe uliotokea. Kwa nichukue fursa hii kusema ukweli, kuwashukuru sana kamati zetu za mitihani za mikoa, za halmashauri kwa kuitikia wito wa baraza na kudhibiti vizuri. Lakini tuwapongeze sana hata waibi, sitafanya udanganyifu. Nani atafanya udanganyifu hapo? Mwanafainisha ifike mahala walimu wote wakuu wa shule za sekondari na msingi, walimu wote na wadau mbalimbali, tuseme mwisho sasa ni mwisho. Enough is enough. Nadhani tumeanza vizuri na wanafunzi watambue wazi kwamba kufaulu mitihani kunawezekana bila kufanya udanganyifu.